Nataka niongee nanyi wale ambao mna matatizo ya viungo, una matatizo mgongo, viungo, mwili unauma, lakini umejaribu hospitali, umeenda kule, umeenda pale, lakini vipimo hivi ni kama hausaidiki. Wacha nikupatie mwelekeo huu, huenda Mungu akakusaidia kupitia hii. Kama Mungu akikujalia, tafuta matawi 7 ya majani ya miujiza, toa maji yake yakiwa fresh, alafu tafuta jinja, piga piga, ponda ponda katika kinu, alafu uweze kutengeneza, umwage ndani maji, utengeneze juisi yake. Alafu tafuta karafuu kwa mkono hivi, ipike mpaka igeuke maji ya njano, alafu uweze kutoa maji yake, changanya na maji yale maji ambayo umeweka kwa jinja. Sasa changanya yote, alafu changanya yale maji ya ule mmea, majani yale ya majani 7, ni matawi ya ni majani ama matawi 7. Sasa yale ukishatengeneza yale majani, naweka pale maji, changanya yote, maji yale yawe moto. Alafu chukua mvinyo ambao una uchungu ule, ukali ule, mvinyo kwa kizungu tunaita wine. Chukua mvinyo sehemu fulani, mwaga pale kama vifuniko vitatu vinne, ongeza pale katika ile maji, alafu uombee, uombee vizuri, uombe Mungu akusaidie kwamba Bwana akupatie tiba katika viungo vinavyouma. Chukua kitambaa, tumbuiza ndani, huo ukijichoma na maji yale. Unajichoma kila jioni, unajichoma asubuhi, unajichoma jioni, unajichoma. Fanya hivyo kwa siku 7 ukitumia vitu vile nimesema. Mungu akikujalia kama utaweza tengeneza kwa siku 7, alafu utakuwa unajitumia maji kujichoma, na uwe mwangalifu kwa sababu usikosee. Ukianza ni uanze asubuhi na jioni unafanya, asubuhi unafanya, jioni unafanya, utakuja kuona mabadiliko makubwa katika eneo lile. Utakapotowekewa ule uchungu, ukipotea hautarudi tena. Itakuwa ndio ukamilifu wa matatizo yale. Yale mambo mengine kama hayo huwa ni mambo ya kiroho, lakini hatuwezi kuelewa, ila nakupatia ili liweze kusaidia kutumia vitu vinavyoonekana kwa maarifa niliyo nayo. Mungu ayatumie kuleta uponyaji katika mwili wako, kwa kifua, kwa wale mnaumia migongo, wale mnaumia mifupa, wale mlio katika matatizo ya maumivu ya mwili wote na huwezi kujua nini. Fanya hivyo, utaona mabadiliko makubwa. Yuko Mungu wa mbinguni atakubariki, atakupa neema, atakuongezea. Asante. Baba awe pamoja nawe kwa jina la Yesu, ubarikiwe. Amen.